Nataka kusema mtoto ni wangu, na mwisho wa siku nje nigundue mtoto sio wangu, itakuwa bado anatuonesha kidonda.
Eti dada,
Na mtu asikwambie maumivu ya mapenzi anaumiza.
ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Karibu mke.
Asante.
Okay.
Karibu sana.
Huyu anaitwa Ivan.
Karibu shemeji.
Asante. Hapa ni wapi kwanza mume wangu?
Hapa ni sehemu nyingine salama.
Sehemu salama ndo mike haya. Mambo ya mike. Na wewe una mike.
Yaani ipo hivi kwamba brother ali hapa tunafanyaga surprise mbalimbali kwa wapenzi.
Surprise gani yao mike, sijui video, kamera. Mambo ya kamera ya nini?
Jaribu kuwa mpole basi, jaribu kuwa mpole.
Sikiliza shemeji, yaani ipo hivi, nisikize mimi kwa makini. Ipo hivi ni basi nisikilize kwamba brother alitutafuta sisi, si waga tunafanya surprise mbalimbali kwa wapendanao.
Surprise ya nini? Mambo ya kamera mimi sihitaji mambo ya kamera.
Sasa brother ana surprise yako, kwa hiyo kwenye hiyo surprise lazima turekodi.
Hapana, naomba tu umwambie kamera azime sasa hivi. Kabla sija nani na wewe kamera wewe naomba uzime.
Brother, mtulize kwanza basi tuendelee, maana
Mke wangu.
Ah ah, mambo ya kamera mimi
Subiri basi, kaa.
shemeji,
Mbona nataka kuondoka?
ah, hapana. Ah ah.
yaani ipo hivi
Mambo ya
Sikiliza, kuna surprise.
shemeji.
kamera mimi ya nini? Ya nini sasa mambo ya kamera
Hizi kamera, sikiliza
Yaani ipo
na mic ya nini?
basi.
Ah ah.
Hizi kamera.
yaani
Kamera kawaida kila sehemu kuna kamera, kuna surprise ili ukumbusho wetu mimi na wewe kesho, ili tuje tuangalie.
Ah ah, sitaki mambo ya kamera.
Hujajua mimi na basi nakuomba, hapana, nakuomba basi.
Mwambie kabisa wewe kaka, mwambie kabisa azime mic.
Ona, mimi nakuomba, ona,
Ah ah,
ngoja brother, usitumie hata nguvu.
mimi nakuomba basi, nakuomba sawa.
Ipo hivi dada, huyu brother alitutafuta na akasema hivi, leo nina surprise kwa ajili ya mke wangu.
Nakuomba basi. Nakuomba shafa.
Kwa hiyo
sawa. Surprise mic za nini na kamera za nini mimi?
sasa hii kamera si anataka video kwa ajili ya ukumbusho eh?
Ah ah, hapana, cut.
Ona mke wangu.
Toa mic.
Sikia dada, ipo hivi,
Nisikilize, isikilize basi, kamera itakata afu mic itatolewa. Nakuomba tu just 5 minutes utulie tu, sawa?
utulie.
Kuja unisikilize mwanzo.
Umeelewa dada?
Ushafahamu mimi ndimi mume wako, si unanipenda wewe ama unipendi?
Ah, sawa, haina shida. Sawa.
Ameshakubali, ameshakubali.
Nakuomba tulia mke wangu, sawa?
Yaani hivi wala sio kwa nia mbaya, tupo hapa kwa ajili ya surprise yako na aliyoiandaa ni brother. Sasa kuchukua sijui video nini ni vitu tu vya ukumbusho, sijui umeona, ambavyo mwisho wa siku hata wewe mwenyewe ukikaa ukitazama unafurahi. Sasa tukufanyia surprise bila ukumbusho, kuna mtu ambaye sasa hivi hata wenye birthday tu anapiga na picha, si kwa ajili ya ukumbusho jamani. Umeelewa?
Sawa, haina shida.
Umeelewa?
Eh.
Haya, sawa dada. Yaani dada ulishaanza kuchangamka hapa, jamani, sijui nini na nini.
Ah, mambo ya kamera tena mimi sitaki mambo ya kamera.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Kwa hiyo maana yake wewe hata picha upigaji.
Ah, napenda kupiga lakini mambo ya kamera hivi sipendi.
Sawa, kwa mfano wewe birthday yako lini?
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Tarehe 6 mwezi wa 6 ikifika uwaga ujiposti picha kwamba happy birthday to me.
Mara moja chache sana.
Kwani birthday inakuwa mara ngapi jamani? Si mara moja ndo mara chache. Uwaga ujiposti jamani.
Na posti.
Si unapost?
Eh.
Sasa mbona si leo hii tunakuja kukufanyia surprise kubwa alafu una mind hivyo?
Ah, mambo ya kamera ndugu yangu, huwezi jua kamera hizi. Huwezi jua.
Sawa, kwanza nikukaribishe sana, karibu sana, karibu sana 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 dada yangu.
Asante.
Sawa, hapa kunaitwa maabara ya mahusiano. Kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo wapendanao mbalimbali wanakuja kwa ajili ya surprise, kuweka vitu sawa na vitu vingine. Maabara, nikisema maabara si unaelewa
Ndio.
au uelewi?
Naelewa, ndo sielewi sasa. Naelewa.
Unachanganyikiwa.
Nachanganyikiwa.
Sawa.
Ni surprise.
Sawa. Baba Beni na Mama Beni, si ndio dada?
Ndio. Huyu ni mume wangu. Na mtoto naye mmoja anaitwa Beni.
Ambaye anaitwa Beni. Kwanza kabisa nikupe hongera sana ya kuwa na mtoto lakini na mume na mpo kwenye ndoa, lakini mbali na hivyo mnaishi kwa amani na utulivu. Hongera sana.
Asante.
Sawa. Wewe dada unajishughulisha na shughuli gani katika maisha yako yani?
Mimi kazi yangu ni kufanya ni upishi, yani kufanya kazi kwa mabosi nyumbani kwao. Nikitoka hapo narudi nyumbani.
Na hiyo kazi unafanya sasa hivi kwa muda gani?
Na miaka nayo 5 hiyo kazi.
Manake kama hiyo kazi kama una miaka nayo mitano, manake ni kazi inayokulipa vizuri.
Inanilipa vizuri, nashukuru Mungu.
Sawa. Manake wewe sasa ni manake ni fundi wa mambo ya kupika vyakula na vitu kama hivyo.
Mi ni mpishi.
Manake sasa ukishamaliza brother unampikiaga nyumbani au nyumbani ndo upikagi kabisa?
Nyumbani napika usiku akirudi kazi.
Kwa hiyo brother, chakula cha usiku waga unakula kutoka kwa shemeji.
Ndio, nakula kutoka kwa shemeji.
Ah, sawa. Na bila shaka unampenda sana brother.
Nampenda mume wangu, nampenda sana.
Manake ni mume wako wa ndoa kabisa, si ndio?
Ndiyo, mume wangu wa ndoa.
Sawa. Kwa sasa hivi Beni yuko wapi? Ambaye ni mtoto wenu?
Yuko nyumbani, yuko na bibi.
Ah, yani yuko na bibi yake. Wewe manake wewe ukiendaga kwenye shughuli zako mtoto unamwacha na mama yako, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Akina bibi wote wapewe maua yao jamani. Akina bibi wanaleaga watoto vizuri. Mimi mwenyewe nimelelewa na bibi yangu Elena Mumba, popote ulipo. Amenilea vizuri sana mpaka nimekuwa hivi mkubwa. Nimelelewa na bibi mimi bana. Sio mama, sio baba. Mimi mwenyewe hapa dada nimelelewa na bibi, kwa hiyo wala sio dhambi. Kikubwa unaenda kutafuta, mambo yote yanaenda vizuri.
Unamwacha na mama.
Sawa. Lakini sasa kuna kitu kingine brother alinisimulia hapa kuhusiana na masuala ya mahusiano yenu. Aliniambia nyinyi ni watu ambao mnapendana sana.
Ndiyo, tunapendana. Tunapendana sana mume wangu.
Sawa. Brother,
Ndio.
sasa hapa inatakiwa ujikaze kiume. Ujikaze kiume kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha. Nitaka kwa ufupi ungeweka wazi kile unachokipitia mbele ya shemeji hapa. Ingawa nadhani yeye hajui kama una matatizo. Shemeji, brother hapa ana matatizo ambayo anayapitia na amekuja hapa kwa lengo la kutaka na wewe pia ujue, au unayajua?
Hapana, sijui na nataka nijue matatizo gani.
Sawa, lakini before hatujaenda kwenye matatizo yake, brother amenijulisha pia kwamba hapo katikati ulipata tatizo la kupoteza simu.
Niliibiwa simu.
Uliibiwa kwenye mazingira gani?
Nyumbani, niliweka chaji usiku. Asubuhi ninavyoenda kuiangalia simu siikuti. Na nikaangalia dirishani kumetoboka. Nikajua tu mwizi kachukua.
Maanake kwa mazingira unayoishi ni kitu cha kawaida wizi wa namna hiyo.
Wizi upo.
Unaishi mazingira gani?
Tuko Tabata kule ndani ndani.
Tabata ndani ndani. Sawa bana. Pole sana. Lakini si una simu nyingine hapo?
Na simu nyingine.
Sawa bwana, hongera sana kwa kweli.
Asante.
Sawa, simu nzuri sana. Haya bwana. Lakini simu uliyoipoteza hii hapa, ipo hapa, mimi ninayo. Au sio hii?
Simu yangu hii.
Ah, ngoja kwanza. Sio hii?
Ni simu yangu mimi hapa.
Ndio hii hapa.
Umeipataje pataje?
Sawa, basi hamna shida, tutafika huko. Au kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo. Nataka nijue kwa sababu simu yangu nimeitafuta muda mrefu, sijapata kujua iko wapi. Umeelewa? Ndio nashangaa sasa kukuta na wewe una simu yangu.
Brother, basi ungeweka wazi kile kinachokusibu mshemeji huyo hapo, ili sasa naye pia ajue na tuweze kujua tunafanyaje ili ukweli wote uwe bayana. Karibu sana.
Asante mke wangu. Mke wangu Joy.
Niambie mume wangu.
Mimi sijakuleta hapa kwa nia mbaya na sijakuleta hapa kwa jambo baya lolote, ila kusema ukweli nimekuleta hapa ili tuje tufanye tuweke wazi kwa mahusiano yetu kati mimi na wewe, kwa sababu kuna vitu naviona sivielewi kati miezi mitatu iliyopita, na kile kikuuliza unanipeleka huku na huku. Mwenzako imeniumiza moyo, ndio maana nikaamua kumtafuta Ivan. Kwambie tu ukweli, simu yako haijaibiwa na mtu yoyote, bali ni mimi ndo niliichukua kugundua tu ukweli ambao unaoendelea kati yangu mimi na wewe, na sikuamini kuwa yale mambo yote una uwezo wa kunifanyia vile.
Ukweli gani yani? Nataka nijue ukweli gani ndio kuniitia hapa mbele za watu kujua nini yani? Kitu gani?
Mabeni, nakuomba ukuwe mpole kuelezea kila kitu.
Hapana, yani haiwezekani uniite mbele za watu, watu waanze kurekodi, si mambo ya mic, sio ya nini, kumbe unatakuja kuniambia, "Oh, kaka umeniambia mambo ya surprise, surprise yenyewe ndio hizi."
Hiyo ndo surprise yenyewe.
Surprise kaka yangu kuaibishana.
Sio kuaibishana.
Yeah.
Tunajaribu kuweka mambo sawa kati yetu mimi na wewe, kwa sababu haya yote nayafanya kwa sababu nakupenda toka moyoni.
Mweke tu wazi brother, kinachokusibu ni nini? Mweke tu wazi ajue.
Mimi nishagundua tu ukweli kuwa wewe unatembea na bosi wako, na nikajua tu ukweli kuwa yule Beni sio mtoto wangu, kuwa unatembea na bosi wako, na nikajua ukweli kuwa Beni sio mtoto wangu. Mbona waamua kunifanyia vile?
Sasa ndo mambo gani uniuliza hapa?
Dada, sasa dada, dada, dada.
Ndo mambo gani hayo? Mambo gani?
Mbona waamua
Sikia.
Huyu ndo
Dada.
kunifanyia vile?
mtoto wako, mimi naondoka zangu.
Sikia dada. Kwanza ukisema unaondoka unakosea.
Ndo mambo gani kuanza kujizalishana hapa? Mambo gani anauliza maswali hapo ya namna gani?
Kwani ngoja kwanza, ngoja kwa dada, usikia.
Ya namna gani?
Kwani anachokisema kina ukweli?
Kwani mimi nilikosa nini kwako?
Hapana, hakina ukweli wote.
Ama ni kipi?
Hakina ukweli wote. Mtoto wake ni mtoto wake, na yule bosi sijawahi kutembea naye, ni bosi wangu na mheshimu. Mambo gani ya kamera haya? Bosi wangu akiona wanataka nifukuzwe mimi kazi kwa ajili ya kuniuliza mambo yao ya kijinga kweli?
Sikia sasa dada, ngoja.
Ndio jinsi gani mimi ninapokupenda.
Sasa ukiondoka sasa mume wako analia hivi unaondoka haumalizi tatizo. Hili tatizo, yani tatizo tunaliongea tunalimaliza, sio unaondoka.
Kwa kuongea gani hivi?
Sikia dada, usifanye hivyo unakosea. Umesikia dada? Kaa kwanza hapa, nakuomba ukae.
Hapana.
Nakuomba ukae dada. Nakuomba ukae please, nakuomba ukae. Nakuomba ukae. Kaa kwanza, mimi niko upande wako. Hebu jaribu kukaa.
Yaani ukaweza kuniambia ukweli Beni sio mtoto wangu.
Naomba ukae. Brother, usilie sana. Nakuomba ukae hapo dada. Sogea hapo brother. Sogea hapo. Kwani mbona dada anakuwa na hasira?
Hapana. Yaani mambo hayo kama unaweza kuniuliza nyumbani, unaanza kuja kuniuliza mbele za watu kweli?
Kwa maana yake angekuuliza nyumbani ungempa majibu.
Hayo mambo kaka yangu ni mambo ya yani ya private, sio yani mambo ya kuulizana.
Mambo ya private maana yake ni kweli, si ndio?
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Basi mwache amalize kuongea na wewe utapata nafasi ya kuongea, ila sio kutaka kukimbia, unakosea. Huyu si mume wako au?
Ndio mume wangu.
Basi unataka kumweka wazi.
Sawa.
Brother, endelea.
Nikuulize Joy, kweli mimi unanipenda?
Ndio nakupenda mume wangu.
Na sasa kama wanipenda, kwa nini unachukua jukumu uondoke na bila hatujaongea?
Naondoka kwa sababu mambo gani unakuja kuniuliza hapa mbele za watu? Ni kuzalishana.
Joy, sio mbele za watu. Mimi nishakuleta kwa Ivan, ndio suluhisho ya mambo yote ya mapenzi. Huyu ndiye daktari anatibu watu ambao wanaumizwa na moyo kuhusu mapenzi.
Kwa
Amesaidia watu wengi, ndio maana amekuleta hapa pia mimi nipate msaada.
hiyo nataka nikuulize, kwa hiyo wewe uniamini kwamba yule Beni ni mtoto wako?
Ndio, siamini kuwa Beni mtoto wangu, thibitisho huko.
Kwa sababu ya mambo aliyokuta kwenye simu. Ile simu sio yako au ya kwako?
Ile simu ya kwangu.
Maanake tukivisoma vitu vilivyo kwenye ile simu utakubali ukweli.
Hapana, sikubali. Someni.
Kwa maana yake tutakuwa tumeedit au?
Yaani sio kweli. Mtoto ni wa kwako. Umeelewa?
Una uhakika na wewe unaongea?
Na uhakika 100% mtoto ni wa kwake. Haya mambo sijui ya kwenye simu, mimi hata sielewi mambo ya kwenye simu, message gani mmesoma sijui, sielewi. Na nachelewa hapa kazini.
Kwani wewe simu ulipoteza kwenye mazingira gani? Maanake kazini ni muhimu kuliko mume wako.
Natakiwa niwahi kazini kwa sababu kazini ndio inayo.
Si unaona kaka, hakuna upendo wa dhati.
Usilie brother. Sasa yani brother usilie sana, jikaze, jikaze. Hata kama ndio inauma jikaze.
Yaani Babeni, yani umenitia mambo yenyewe ndo kama haya nisingekuja.
Kwa hiyo huyo bosi wako wewe una ukaribu naye gani?
Bosi wangu yani namheshimu, yani kama yani namheshimu kusema ukweli. Ambaye bosi wangu ndo ananipa mshahara, nafanya kila kitu nyumbani kwa ajili ya mtoto wetu.
Kwa hiyo unapata kiburi kwa sababu nyumbani kwenu wewe ndio unafanya kila kitu.
Hapana, sio napata kiburi. Sio kweli kakaangu. Ila Beni ni mtoto wake.
Brother, hebu wewe mweke wazi. Pole pole, jikaze bro, jikaze.
Je, nataka uniambie tu ukweli.
Mwambie tu ukweli, mwambie tu ukweli.
Nataka unielezee tu ukweli.
Ukweli gani bro?
Beni, yani Beni ni mtoto wa nani?
Usiniogope.
Mtoto wake yeye.
Una uhakika Beni mtoto wangu?
Na uhakika, ndio maana naongea hapa. Ni mtoto wako.
Asilimia ngapi?
Na uhakika ni mtoto wako 100%, kwa sababu mimi ndo nilomzaa Beni, sio wewe.
Sawa. Hii si simu yako ambayo iliibiwa?
Ndiyo, ni simu yangu.
Sawa, ulijua imeibiwa? Brother, toa loki. Ulikuwa unajua imeibiwa?
Ndiyo, nilijua imeibiwa, kumbe simu unayo wewe. Sasa ndo mambo gani hayo blaza?
Ah, simu mimi amenipa mume wako, sio kwamba ninayo mimi. Mimi nimekuja nyumbani kwenu lini?
Kwa hiyo baba Beni ni sasa hivi ni kufichiana simu au unachukua simu yangu unaanza kwenda kusoma kwa wengine au vipi? Nikuelewe vipi?
Sio kufichiana simu, bali ulivyokuwa umebadilika. Siku yaani ulivyokuwa unatoka kazini, huna muda na mimi. Unakaa tu na simu. Mara kijaribu kuangalia simu naificha.
Ni kweli simu ulikuwa unaficha?
Hapana. Haiwezi, yani subiri kwanza. Simu niko sifichi, umeelewa? Yaani kila mtu nakuwa na simu yake, yeye ana simu yake na mimi na simu yangu, umeelewa? Sasa habari za anza kuchukua simu ya kila, yani wewe uchukue simu yangu na yani na mimi nichukue simu yako, ndo habari gani hizo?
Sawa, unaruhusu tusome vitu vipo kwenye simu?
Yaani hayo habari, yani blaza, nakuheshimu sana. Umeelewa?
Sasa kama unaniheshimu na mimi pia nakuheshimu, kabla hatujaja kwenye simu basi ungejaribu tukuweka ukweli wazi.
Ukweli gani? Ni mtoto ni kwake. Mambo ya kwenye simu ndo anaamini vipi?
Na wewe una mahusiano yote na huyo bosi wako?
Hapana, sina.
Kuna message hapa tulikuwa tunazisoma, nikikusomea wewe unazijua uzijui?
Unaweza kusoma, lakini sina mahusiano na bosi wangu hata siku moja. Sijai kulala na bosi wangu hata siku moja.
Kabisa.
Kabisa kaka. Kwa hiyo nikudanganye mimi ni nini? Yaani Beni.
Ah, sawa. Basi mimi nazisoma message mtazamaji mbele yake, maana amekataa kila kitu. Wenyewe wanasemaga nitolee lock. Wenyewe wanasemaga msingi wa kila kitu ni kukataa. Usikubali hata kama akikukata vidole, ndo anachokifanya dada. Basi hamna shida. Mimi naingia kwenye chat. Ah, sasa nini dada yangu, ona brother anachokifanya, unaona? Unaona sasa mbona unafanya hivyo dada? Kwa nini unafanya hivyo eh?
Subiri.
Hebu Yaani ni mambo gani hayo kuanza kuaibishana?
Kwa nini sasa unafanya hivyo dada yangu?
Ni mambo gani eh?
Ah, usifanye hivyo. Sasa mbona unang'ang'ania simu?
Beni. Babeni, mbona unanifanyia hivyo? Unanizalilisha ujue.
Mke wangu Joy. Si umesema huamini na message sizo hizi.
Sasa umesema kwamba hamna kitu. Ah, dada, sasa mnaenda wapi dada yangu?
Sasa kwa nini kitu gani ambacho?
Mbona hivyo?
Tulia mke wangu.
Eh? Baza huyu jana anataka akimbie, unajua.
Nisikilize mimi, usikimbie. Nipo chini hata mimi kupiga magoti.
Naomba hiyo simu kwanza.
Sasa anaona anaenda kudhalilika.
Jambo sawa.
Ujue nimemwambia bosi kwamba simu imeibiwa.
Unaelewa?
Yaani ninakatwa mshahara kwa ajili yako, kwa ajili ya simu umechukua mwenyewe.
Ukatwe mshahara wapi dada? Ukatwe mshahara wapi wakati unaufidia mahala kwingine?
Kaa, nakuomba kaa. Just sit down.
Kaka yangu nakuheshimu sana.
Basi sawa.
Nafidia wapi?
Ah, basi sawa, nisamehe.
Eh?
Ah, nisamehe mimi nimekosea, ufidii nisamehe.
Kaa, nakuomba.
Naomba simu brother, tusome kila kitu.
Nakuomba kaa, simu yako utapata.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.